Bwana harusi ataka kujiua. Kwa undani wa kisa hiki ungana nami Salma Hamim. Msiba wa bibi harusi aliyefariki dunia kwa ajali wakati akienda kwenye send off yake Dar es Salaam umemvuruga mchumba wake hadi kutaka kujiua. Habari zinasema kuwa Elisante Edward ambaye alikuwa mume mtarajiwa wa Diana alishindwa kupokea taarifa ya kifo cha mtarajiwa wake na kujikuta akipoteza fahamu. Rafiki wa Elisante ambaye hakutaka jina lake litajwe alisema, baada ya ile ajali iliyotokea Jumatano wiki hii eneo la Mlomboji wilayani Mbarali mkoani Mbeya na kuwaua watu wanne akiwemo Diana, tulipata tabu sana jinsi ya kumfikishia Elisante taarifa hizo, maana na yeye alikuwa safarini kwenda Dar es Salaam kwenye send off ya mtarajiwa wake, lakini kwa kuwa hakukuwa na taarifa nyingine zaidi ya kifo, ilibidi tumwambie. Kusema kweli, ilikuwa taharuki kubwa. Alipoteza fahamu kwa muda na alipozinduka tuliendelea kumfariji. Baada ya kuzungumza na rafiki huyo wa karibu, mwandishi wetu alimtafuta kwa njia ya simu bwana harusi mtarajiwa kwa lengo la kumpa pole, ambapo alisimulia jinsi alivyoipokea taarifa ya kifo cha mke wake mtarajiwa. Baada ya kuambiwa kuwa mchumba wangu amekufa, sijui kilichoendelea. Nilijiona sipo duniani kwa kuwa nilipoteza fahamu. Nilipozinduka na kukutana na taarifa ile ya kifo, niliishiwa nguvu. Nikawa natamani isiwe kweli, lakini haikuwezekana. Kila nilipokaa na kufikiria uhusiano wetu, mipango yetu ya maisha, nilikosa sababu ya kuendelea kuishi. Nikawaza kujimaliza na mimi ili uchungu niliokuwa nao umalizwe kwa njia hiyo na si vinginevyo, alisema Elisante kwa huzuni. Elisante aliongeza kuwa kila alichokuwa akikiwaza wakati huo wa huzuni kali hakikuwa hitaji la moyo, zaidi sana alitamani kufa. Nilisimamisha kila kitu, nikafunga na mitandao yangu yote ya kijamii, ikabaki wazi simu ya mkononi tu. Kilichonisaidia sana kutoka kwenye mawazo makali ni simu. Ilipokuwa wazi, watu wengi wakawa wananipigia na kunipa pole huku wakinifariji. Kwa hiyo nikajikuta niko bize kupokea pole na maneno ya faraja kutoka kwa watu mbalimbali. Basi taratibu ile hali ya kukata tamaa ikaanza kupotea hadi leo niko sawa. Yote nimeyapokea na nimemwachia Mungu ingawa naumia sana, alisema Elisante. Mwandishi wetu alipomuuliza aliyekuwa bwana harusi mtarajiwa juu ya maneno ya mwisho waliozungumza na marehemu kabla ya ajali, alisema, kwa kuwa safari yao ilikuwa ni asubuhi, nilimpigia simu tukasalimiana na akaniambia wameshaanza safari. Tukatakiana safari njema na kuahidiana kuwa tutawasiliana baadaye. Basi hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo, na kusema kweli ilikuwa sauti ya mwisho ya Diana kwangu. Chanzo kutoka ndani ya familia kililiambia Risasi Jumamosi kuwa maombolezo ni mazito kutokana na kupoteza ndugu wanne kwa mpigo kwa ajali hiyo iliyohusisha gari dogo namba T 251 DGK aina ya Toyota Raum aliyokuwa amepanda bi harusi na ndugu zake. Mbali na Diana, ndugu zake wengine ambao ni Faraja Jackson, James Jackson na Jokta Mbaraka nao walikufa na kuifanya familia hiyo kuwa na msiba wa watu wanne. Diana alikuwa katika mipango ya ndoa yake na kwamba amefanya sherehe ya kuvikwa pete ya uchumba, na alikuwa akitarajiwa kufanyiwa send off jijini Dar es Salaam kabla ya kufunga ndoa yake na Elisante Juni 29 mwaka huu. Lakini kama wasemavyo Waswahili, kazi ya Mungu haina makosa na lolote apangalo yeye huwa. Tumwombe Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Diana. Amina. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.